Kinyonge wapi hiyo?
Nenda mishi.
Mishe mishe, mbona kinyonge? Sijakuzoea hivyo binti, unaniangusha.
We acha tu ndugu yangu, mume wangu ana wiki ya pili simpati kwenye simu, amesafiri.
Mumeo kasafiri umpati kwenye simu.
Eh. Simpati kabisa, yani simpati hata kidogo.
Mumeo kasafiri?
Eh.
Ah, wajinga ndo waliwao. Mumeo hajasafiri. Ule dada mwenye mjini wake mwenye mwili wake ndo kamfungia mumeo. Kijola mnaazimana, unga unaazimana. Bwana wewe ndo atembea na mmeo.
Unajua unasema kweli? Eh? Unasema kweli ndo mambo yako ya ombea.
Jiongeze.
Shoga bwana, nimekuona na mazungumzo, twende kwanza hapo nje tuongee kidogo.
Mazungumzo kuhusu nini?
Wewe twende utajua nini.
Kuhusu nini?
Bwana wewe twende bwana, twende kunje.
Kuhusu nini? Haya.
Eh, aya ni wewe. Kwa nini umenichukulia mume wangu? Eh, yaani kukuamini kote kule shoga yangu kumbe wewe nyoka. Eh, kunifanyia hivyo mimi nataka sasa mwanaume leo umtoe kwa ndani kumfungia kanitolee mume wangu. Si unanielewa?
Nikwambie shoga, ukiona hivyo kuna vitu kwako ukakosa ndio wakanifuata mimi.
Unasemaje wewe?
Lo, nampa vitu hadi wewe unatakaje?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Eh, wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Achia nakwambia niachie, haiwezekani malaya mkubwa wewe. Faradi, kwa nini demu wangu? Jaki niachie, niachie, niachie nikamuonyeshe wewe. Nakwambia niachie.
Niache, niache. Eti mume mmea. Kwa taarifa yako tutashare. Ilo kaburi tu mtu anazikwa na anatolewa anazikwa anashukuriwa mwingine. Wewe vipi? Eti mume na kwa taarifa yako simuachi.
Shoga, sasa hizi bwana nilivyokuona.
Salama vipi?
Safi, naona una usafiri mwenyewe.
We acha tu shoga yangu, mambo lele lele. Nimenunuliwa baiskeli mwenzako, usafiri wangu. We acha tu.
Hongera.
Asante, nyie si ndio mnaosema sijui Kasongo anipendi wala nini. Sasa mbona kaninunulia usafiri?
Naona unatamba na usafiri wako.
Ah, we acha tu, napendwa mwenzio mpaka usafiri. Sasa hivi sihangaiki.
Sio shida zako, naona sasa ukitaka kwenda mjini tu.
Sina shida ndogo ndogo, nipo lele lele.
Haya udugu.
Eh, ndo hivyo lakini shoga yangu nataka nikuulize kitu. Yule Madwaisi unamjua shoga yetu yule?
Niulize. Nampata.
Juzi mwenzako kaja, ananiambia mara wewe naomba unisaidie viatu, sijui nini, nataka nisafiri. Navaa shoga yangu nitakurudishia, mpaka sasa hivi wiki inaisha hajarudishia viatu vyangu. Vipi unamuona uko mtaani?
Mbona yupo Madola? Nimetoka sasa hivi hapo kwake.
Eh?
Nimepita nimemkuta anafua. Nimepiga naye story sana. Yaani sasa hivi hata dakika 10 hazijapita.
Ha, ameniambia kasafiri.
Yupo, yani muda huu nimetoka kwake.
Hey, sasa patachimbika, atakuja kunikoma, namfuata sasa hivi huko kwao.
Sasa shoga yangu usiende kunitaja huko kantia ubaya.
Ah, ka udugu wangu hata sikutaji, wewe kuwa na amani.
Mbona kwa mikono mitupu? Dela karanga liko wapi?
Mama, pale mbele sipana wauni.
Ehe.
Sasa nimepita pale na deli la karanga wamechukua vitu vyote.
Wewe ulikuwa wapi?
Sasa mama, mimi wale nawaweza sasa wale wauni.
Unasemaje?
Wana mabisu mimi nawaweza.
Yaani ushanivuruga mimi kesho
Jamani mama. Karanga sijaibiwa wala nini. Karanga nimezila, atajua mwenyewe. Yesi anachelewa kupika. Sasa mimi ningefanya nini? Au anadhani mimi nalingana na yeye. Atajua mwenyewe.
Besti, unajua kudekeza.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Nimemkuta mwana kibonge samaki kule.
Ehe, kafanyaje?
Anabugia mikalanga tu hapa. Hapa.
Basi mzee kaniambia juzi kaibiwa karanga na wauni hapo kati. Hivi nifanya mimi mwandazimu yule mtoto eh? Unajua alinivuruga. Maana mimi leo nipiga mahesabu nipeleke marejesho.
We.
Alinivuruga ndugu yangu, yani atanitambua.
Shosti, hivi niliyosikia ni ya ukweli?
Be. Mambo gani hayo shoga yangu?
Nimesikia kwamba ulimfumania mmeo akiwa amesimama na mwanamke mwingine.
Ah, ila watu kweli. Haya, nani kakwambia?
Nimeyasikia na wewe ukaaminishwa kwamba yule ni jini mahaba na ukamwamini sana Kasongo.
Hey, ndiyo niliona jini maba live yani. Uso kwa uso.
Na wewe ukaamini kabisa.
So niliamini ni kweli. Mimi nachojua mume wangu hawezi kunichiti. Sema mume wangu mwenyewe jamani. Da, mpaka.
Namuonea huruma. Sasa anapenda sana kutembea bila kufanya maombi huko, ukimwambia kanisani wapi? Ah, ananichanganya tu. Sasa tuachane na hayo shoga yangu. Mimi juzi ile nilipokuaga, nikatoka zangu nyumbani, nikaenda kwa dadangu Mabibo, nikasema ngoja nikamtembelee leo. Nimefika zangu stendi, kichwa kinaniuma. Kaa kinaniuma, nikasema ngoja nirudi nyumbani, nilimwacha mume wangu. Kurudi nyumbani bana, mimi namkuta mume wangu sebleni ana mwanamke. Halafu kamlalia kwenye mapaja huyo mwanamke. Nikamuuliza mume wangu, jamani, ndo nanichiti, ndo natoka tu kidogo tayari ushamuingiza mwanamke ndani? Mume wangu akanambia hapana, ni wifi yako, sijui katoka Marekani, sijui ni nini, si unaelewa? Mume wangu kanambiaje, huyu mwanamke katoka wapi? Katoka Ulaya. Kwa hiyo ni wifi yangu. Na mimi nikasema haya, unajua mambo yenyewe ya kizungu haya. Mwanamke anaweza kupita na kichupi chake akaondoka, sio shida zao. Si unaelewa? Kwa hiyo shoga yangu mimi nilikuwa sijui kama mume wangu ana ndugu Ulaya. Kwa hiyo ndio hivyo, ana ndugu zake Ulaya huko, mawifi zangu wazuri. Ndio hivyo.
Du, nakuhurumia sana shoga yangu.
Eh bwana vipi?
Safi bana.
Naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Da, naona biashara inaenda fresh sasa hivi eh?
Bana, namshukuru Mungu.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, hiyo chaji hiyo bei gani hiyo?
Bana, hapa zipo chaji aina mbili. Kuna chaji 9,000 na hii hapa chaji 2,000.
Eh. Ah, 9,000 eh? Ah, okay. Ah, nige hiyo 9,000 hiyo.
Unataka 9,000?
Eh.
Hii hapa bana inakaa na chaji.
Ah, okay, sawa, shika lako. Hii chaji. Ah, sawa.
Yeah.
Okay. Na hiyo nyingine ile ya zaina 2,000?
Hii hapa 2,000.
Ah, okay. Sawa, nige na hiyo.
Na hiyo unataka?
Eh.
Ah, sasa.
Umesema hii 2,000 eh?
Hiyo 2,000.
Ah, okay. Sawa. Shika lako.
Sasa bro, mbona umenigia 1,000 nimekwambia 2,000?
Eh. Nimekuja 1,000. Ah, hii mliniambia bei gani hii?
Hiyo 9,000.
Na hii bei gani?
Hiyo 2,000.
9,000 kujumlisha 2,000?
Inakuwa 11,000.
Na hapo mkononi una bei gani?
Hapo kuna 11,000.
Nani kakugea hizo hela?
Ah, umenigea wewe?
Sasa tatizo liko wapi?
Ah, kama nimepigwa.
Au hujaenda shule wewe? Hii umesema 9,000.
Ndio.
Si ndio? Na hii umesema bei gani?
2,000.
2,000. Sasa 9,000 kujumlisha 2,000 unapata bei gani?
11,000.
Na hapa mkononi una bei gani?
Na 11,000.
Sasa tatizo liko wapi? Kidogo vipi wewe?
Kama nimepigwa.
Shoga yangu, mambo vipi?
Safi za uzima.
Nzuri, mzima.
Mimi niko poa.
Hebu kwanza kaa kwa kutulia nikupe umbea. Yaliyomkuta Feti mwenzio hujasikia?
Katokewa na nini?
Hey, mimi nipo zangu nyumbani nafua. Feti katoka huko mbio mbio. Shoga yangu, nini kimekuta? Mara nimepelekwa kwa mganga na mama Ndende. Nimefika huko kwa mganga amenipa masharti amenishinda. Si unaelewa tena mambo ya mabwana haya. Haya, anataka amshike bwana wake. Kila kitu atakachokuwa anakiongea amsikilize huyo mwanaume sasa. Mganga mwenyewe kampa masharti. Amemwambia avue nguo zote abaki uchi. Nasikia? Alafu akisha mpakaze mkongo na alale naye siku 7.
We.
Mwenzio masharti amemshinda, akatoka huko mkuku mkuku anakimbia. Hujasikia? Hey, hey.
Mimi hayo mambo ndio maana siyataki. Sasa sangempa tu ili amalize shida zake.
Ndio hivyo shoga yangu.
Hey, sasa bwana Davidu, kwa kweli kukuita kwangu hapa naomba unisikilize ndugu yangu. Huyu mke wangu namaanisha Mama Chanja. Sasa hivi amekuwa jeuri, amekuwa kibri, amekuwa si muungwana kwangu. Sijui unanielewa hapo eh?
Nakuelewa ndugu yangu.
Amekuwa kibri, amekuwa jeuri, amekuwa si muungwana kwangu. Yaani amekuwa sasa hivi mjeuri.
Mimi labda nisiwe mchoyo kukupa wala au kukukumbusha maneno ya wahenga.
Hii maneno ya wahenga hayo dawa hayo.
Ndugu yangu, ukiona mbwa wako anakubwekea, basi ujue kuna jirani anampa chakula.
Hii nikiona
Mbwa wako anakubwekea, wu, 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 basi kuna jirani anampa chakula. Kuwa makini ndugu yangu. Sawa.
Ambia mimi na nyumba za kupanga basi.
We.
Hey. Kitu chenyewe ndo hicho sasa, tupo tunajenga mimi na mume wangu. Mambo yenyewe ndo hayo, tupo lele lele. Hey, hey. So muda tunahamia suni tu mtatuona kwenye jengo letu.
Kwa hiyo shoga yangu nataka kuniambia ndo sehemu yenyewe.
Tunajenga, tupo tunapambana kidogo kidogo, si unaelewa? Lakini shogangu basi mimi nakuomba iwe siri yetu. Si unaelewa watu wapendi maendeleo ya watu jamani. Unaonaje huo mjengo kwanza, gorofa hiyo shoga yangu. Mambo yenyewe ndo hayo.
Nauona.
Ndo hivyo.
Hongera.
Asante. Unaona?
Mambo sio mabaya.
Sio mabaya shogangu, tunapambana, tuombee basi. Basi shogangu, usiende kuambia watu. Si unaelewa watu wengine hawapendi maendeleo ya watu jamani.